Asante ndugu, umepita tu. Saidie tu, saidie. Saidie tu.
Banguzi, kiwewe, kwashiorkor, kimeta. Boss, uko na hizi ugonjwa zote?
Maji ni shida tu za dunia ndugu yangu. Shida tu ndo zimeniandama hivyo.
Na banguzi ni ugonjwa gani?
Hauijui? Unaijua umeisahau tu kidogo. Kumbuka tu. Hiyo ni ile ya kwangwaru ile unajikuna nyuma alafu. Saidie, ni shida tu.
Na kimeta je?
Kimeta. Kimeta pia umeisahau lakini unaikumbuka tu. Ni ile yenye una meta meta alafu unakosa pesa. Kidogo kidogo kuna pesa kidogo hauna. Saidie tu, siwezi.
Kukusaidia naweza kusaidia, lakini labda nikutafutie kazi kwa mjengo.
Ai ndugu yangu. Hata ile huruma kidogo yenye ubinadamu ako nayo hauna.
Pesa niko nayo, lakini change tu ndio sina. Unaona? Badala ya kukaa hapa, si utafute kazi unaweza fanya. Kwanza nikikuangalia hivi, uko na look ya msanii msanii hivi, unaweza make it mbaya.
Toka huko, toka huko kabisa. Usanii si ati sijai jaribu kuandika mistari, nishajaribu lakini kwa usanii toka huko kabisa. Hata bling na mistari ziko kwa nyumba lakini
Sasa ni venye ni kubaya. Kuna hii pesa watu apply ya gava, sijui inaitwa aje. Youth Fund. Unaweza apply Youth Fund ujijenge kimaisha na uanze biashara. Na ujenge familia yako pia. Wewe hata ukai mgonjwa boss.
Kwenda huko.
Aya.
Nyo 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 nyo, unaambia nani? Unanimalizia mate bure. Nyo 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 nyo. So tu advice huko kwa State House huko. Nini unakuja kuni advice hapa? Na kiatu kombo kwanza wewe ndio unafaa upatiwe pesa. Wewe ndio nini viatu zako? Ndio shika, wewe ndio unafaa upewe pesa wewe. Utaoneshwa pesa. Naweza kununulia viatu mpya saa hizi. Toka hapa kwenda huko. Unanijua vizuri wewe. Toka hapa.
Wewe nimejaribu kusaidia lakini huwezi saidika.
Mwizi! Mwizi! Wekelea uzito hapa.
Unaona uzito gani hapa? Wewe sio kelele kukoda.
Ala. Uzito salamu, kwa unaishi wapi? Si hivi ndio tunasalimiana.
Wewe kawana gati. Sisi watu wa Nairobi tunasalimiana hivyo.
Watu wa Nairobi.
CBD.
Jua dada nikimata kifuka leo anaweza ruka hii story. Anyway ni sawa tu, Nairobi.
Wewe sikiza, stock imeingia. Leo niko na tu hot pants, niko na tu underwear, niko na mathuruali, niko na dira, niko na jeans, you name it.
Unajua kuna jamaa moja natafuta.
Yeah.
Jamaa moja maarufu sana, jina yake ni maarufu sana.
One.
Na tena imeshamiri mirimiri katika anga hizi za mavazi. Julikana kama Kama. Unaweza kuwa unajua Kama.
Ah. One. Unajua vile ulifanya request ya Kama. Kama has arrived. Ndio mimi, look no further.
Wewe ndio Kama wa manguo.
Ah. Kwani unijui? Kila mtu ananijua. Nani anavalishaga jua kali? Eh? Nani anavalishaga Arain? Nani anavalishaga ule mtu akakamatia shini? Ai.
Kenrezi.
Ah, ule mwingine wa Mabatini.
Sio kamatia, ni sagodi jana sikujazia kama diaper. Anyway, wacha tu nikubelieve, wacha tu nikuamini. Unajua mimi keep standards.
Wewe utasuburiwaje na standards? Na mimi nimedress magavana, maseneta, ma MCA. Ah, huku niona nominations.
MCA hapana, MCA hapo umenishukishia sana. MCA ni kitu nikitaka leo nafungua tu WhatsApp group na kuwa MCA. Hapo ndugu yangu umenidharau, tuache madharau.
Tufanye hivi. Unataka nikuduge style gani? Ama unadugago style gani labda ukienda Gikomba hivi?
Nataka kitu kali. Kitu nikidunga hivi, niteremke hivi, nduru. Nikirudi hivi, kelele, mayowe. Sasa kitu kinidanganya niteremke nao pale chini, watu wanakimbia tu. Amevaa t-shirt ya red mbio. Amevaa top ya maua mbio.
Hiyo usijali, tuko pamoja. Na nimekuona wapi wewe? We ni muibi.
Ndio maana feature identity.
Uliba ile anasema sorry, sorry, ene sorry mono na ile tua nimekumbuka. Lady Gaga. Oh, ai, nimekumbuka. Nimekumbuka. Queen Jane. Ah. Seriously? Sasa nitasahau aje? Dr. Ongengo.
Mr. Ongengo, unani mimi ndo unaitwa Ongengo?
Hizi umenyoa tu ndevu bado tunakuona.
Yaani kuja kununua nguo hapa ndio imefanya unaingisha madharau, unanifananisha na wanyama wenye hata sijaisikia. Si ungenifananisha hata na Willy Pose.
Huyo ndiye mimi simjui.
Cha madharau.
Lakini ngoja kuna unajua nilikuwa na ka instincts utakuja nikakuwekea hii. Hizi zimebaki mbili peke yake. Hiyo moja yako na ingine ya Obama. Yaani ile ya kuvaa size zote mbili.
Hii ni uni.
Mimi nakwambia angalia size yako D minus. Niki.
Let me think of a Huwezi ni convince. Unataka kuniambia gospel music ndio imekupatia mali yote hii?
Bible inasema seek ye the kingdom of God first and then everything else will be added unto you.
Unajua nimekuja kugundua secular music iko na propaganda nyingi. Mdomo nini, roho chafu, makatel wamejaa, watu wapendani huko ndani. Roho yangu vile tunaongea saa hizi iko tu kwa gospel.
Boss, gospel ni hard. Lazima upreach na walk the talk.
Na ndio maana hata nimejaribu nikatoa single moja hapo ndani.
Uko na hit summer?
Niko na hit moja nimeshaiandika, inaenda kusumbua hiyo. Shetani we ni goalkeeper na mimi nafunga bao, utashikaje nafunga ndani ya neti kiolunga. Sikiaje hiyo sauti?
Inakam.
Hii wimbo tulikuwa tuko na Daddy Owen na Pitson. So naimba, naona Daddy Owen anarudi nyuma hivi na simu. Pitson pia anataka afinye, lakini pata nimekataa kutoka. Sasa Daddy Owen ana mimi na ujanja wangu nikanyamaza. Kumbe Daddy Owen ana rekodi hii wimbo. So mimi ni mjanja nikadanganya Daddy Owen, hebu kidogo hii kamera yako ni nzuri, nisaidie kamera yako ni chape selfie. Nika delete.
Daddy Owen moja.
Papa Fololo huyo. Huyo huyo. Sema Sonko Brock.
Nifungulie mlango, nataka kutoka.
Kubwa ama ndogo?
Kwani kuna milango ngapi hapa? Nifungulie mlango dogo, nataka kutoka.
Hiyo ndio kutatosha kweli.
Nifungulie mlango bwana, nataka kutoka.
Na leo uendi na gari?
Do I have to spell my reasons to you? As who?
Na kwa nini hujatoka na gari?
Gari ndio ile, enda uiulize kwa nini haitoki.
Hii gari inakuwa sisi ngapi?
Sijui.
Haja gani kuwa na gari kubwa kushinda kitambi yako?
Shitiani, nifungulie mlango, nataka kutoka.
Haja gani kuwa na gari kubwa kushinda kitambi yako?
Unasikia lugha gani? Nifungulie mlango, nataka kutoka.
Na haja gani kuwa na gari yenye huwezi fuel?
Nifungulie mlango, nataka kutoka.
Hey, hii maisha, lakini hii maisha kweli, hii maisha angalia tu na macho, ipatie macho hivi, macho yako tu hivi.
Kwa nini?
Yaani juzi juzi mtu alikuwa na pesa. Sasa hizi anang'ang'aniwa omena 15 na kirote kwa nyumba.
Thank you guys for watching, and as I continue to wash my chicken, he has to be clean before I slaughter him. So as I continue washing my chicken, guys, kindly comment on the comment section which other comedian do you love their videos so much that you want us to bring the compilations of their videos into one so that you will have a smooth watching of their funny, funny, funny comedies. Tell us in the comment section and we'll be putting them here on this channel. And guys, don't forget to subscribe to The Content Kartel. And for any other thing comedy that you may need, tell us in the comment section. We want Flaqo, we want Mama Otis, we want Crazy Kennar, we want DJ Shiti. Just tell us which comedian do you love their videos and we will do a compilation for you. Keep it The Content Kartel. Wait, I was finishing to brush my teeth. I'll come back.